Tumewaita hapa tuwaeleze mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya tano. Nianze kwa kuwapa historia ndogo ya shirika, kwa sababu wengi mnaisikia Shirika la Taifa la Maendeleo NDC, lakini kwa umri wenu wengi mnaweza msijue hata lilitoka wapi, lakini wazee wanajua kwamba shirika hili ni shirika kongwe kuliko mashirika yote ya umma hapa nchini, likiwa limeanzishwa mwaka 1948, wakati huo likijulikana kama Colonial Development Corporation. Lakini kuelekea miaka ya 60 makoloni mengi yalianza kupata uhuru, kwa sababu hiyo Colonial Development Corporation haikuwa Tanganyika peke yake, ilikuwa katika makoloni mengi. Kwa hiyo makoloni mengi yakaanza kupata uhuru, kwa hiyo neno colonial likakosa maana, wakaligeuza kwa upande wa Tanzania likaitwa Agricultural Development Corporation, lakini duniani kote likaanza kuitwa Commonwealth Development Corporation. Kama mnaisikia CDC mpaka sasa hivi bado ipo. Ndugu waandishi wa habari, kwa miaka mingi shirika lilipoteza udhibiti wa miradi yake mingi, ambapo miradi hii ilikuwa inaendeshwa kwa maslahi binafsi na kundi dogo la watu waliokuwa wameteka shirika na kulifanya mali yao binafsi. Kwa hiyo mchango wa shirika ukawa hauonekani, ukawa unaonekana kwa watu hao waliokuwa wananufaika na hiyo shirika. Kwa hiyo kazi ya kwanza tuliyofanya tangu nilipofika ni kuhakikisha shirika linarudi mikononi mwa serikali, na kazi hiyo tunaikamilisha. Lakini nataka niwaeleze kwamba haikuwa kazi rahisi. Haikuwa kazi rahisi kufikia mafanikio haya nitakayowaeleza, kwani ilikuwa ni sawa na kumnyang'anya fisi mfupa. Lakini hiyo vita tunaendelea nayo. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuzingatia heshima, juhudi na nia ya dhati ya Mheshimiwa Rais kipenzi chetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ya kujenga uchumi imara usiotegemezi, Shirika la Taifa la Maendeleo liko nyuma yake likifanya kazi kwa uadilifu na ubunifu mkubwa ili kufanikisha ndoto hiyo. Sasa kwa moyo wa dhati naomba niwapitishe katika mafanikio ya shirika katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Moja, tuanze na mapato ya shirika. Ukusanyaji wa mapato ya shirika umeongezeka, ambapo kwa mwaka wa fedha ulioishia mwezi Juni 2019 shirika lilikusanya kiasi cha shilingi bilioni 9 milioni 989 na laki 889, ukilinganisha na kipindi kama hicho mwaka wa 2017 ambapo zilikusanywa shilingi bilioni 2 na milioni 644 na pointi 5. Hii ni sawa na ongezeko la mapato kwa asilimia 164.3. Kwa mara ya kwanza shirika limeweza kutoa gawio kwa serikali kiasi cha shilingi milioni 174. Mbili, shirika limeweza kulipa wafanyakazi haki zao zote kama ilivyo katika mikataba yao ya kazi, tofauti na huko nyuma ambapo wafanyakazi walikuwa wanakaa hadi miezi 6 bila mshahara. Lakini kwa sasa tarehe ya kulipa mshahara inajulikana na wala hakuna ambaye anakosa haki yake ya kimkataba. Tatu, shirika limeweza kupunguza madeni kwa sababu ya uendeshaji ulivyokuwa. Shirika lilikuwa limerundika madeni mengi sana, lakini tumefanya kazi ya kuyapunguza na tunaendelea kuyapunguza. Kwa mfano, hata wafanyakazi walipoanzisha SACCOS yao Wakawa wanachangia kule, bado shirika lilifuata zile hela likazichukua. Kwa hiyo SACCOS ya NDC ilikuwa inalidai shirika milioni 750, lakini tumeendelea kuzipunguza. Sasa hivi deni imebaki milioni 150. Mpango kazi wowote. Lakini katika kipindi hiki kifupi tumeweza kutengeneza mpango kazi ambao Bwana Msua atawapa hiyo kopi, kila mtu apate kopi aone tumejipanga vipi kuelekea miaka 5 ijayo. Kwa hiyo tumekamilisha mpango huo, na katika mpango huu tumeeleza jinsi ambavyo tutaifufua miradi yote ya shirika iliyokwama kwa miaka mingi. Na kipengele muhimu sana katika mpango huu ni kwamba tumesema sasa tutaacha tabia ya kutegemea serikali kusubiri mapato ya kuendesha ya kutekeleza miradi. Kwa sababu kilichotuchelewesha ni kwamba kila mwaka tunaweka kwenye budget, lakini serikali ina vipaumbele vingi, tunakuwa hatupati hela, na mwaka mwingine tunafanya hivyo, mwaka mwingine tunafanya hivyo hivyo. Lakini sasa tumesema hatutaitegemea serikali kupata hela za kuendesha miradi. Kwa uzoefu wetu tulioupata ni kwamba fedha ziko nyingi duniani, ziko nyingi sana. Na tumegundua kwamba wawekezaji wengi wanapokuja nchini kuongea na sisi tuwekeze, wanachohitaji ni sahihi yetu tu. Na tumekuwa tukifanya hivyo, tunajadiliana, tunamaliza, tunaweka sahihi. Tukishapa sahihi ile, wanaondoka kwenda kwenye vyombo vya fedha huko duniani, wanachukua hela, maanake nje hela zipo na ni bei rahisi kulinganisha na hapa nchini. Wanachukua hela wanaleta kama equity hapa nchini, alafu kwa sababu wao ndio wameleta hela, sisi tunakuwa hatujaweka kitu, basi tunaambulia asilimia ndogo. Mahali pengi ambako tunaubia hapa tuna asilimia ndogo ndogo kwa sababu hiyo. Sasa tukawa tunajiuliza, kama wao wanakuja hapa bila hela, wanatafuta sahihi yetu, wanaenda kutafuta hela, kwa nini sisi tusiende huko huko wenyewe kwenye hivyo vyombo vya dola, yani vya fedha duniani? Tutaenda huko, tumeshajipanga vizuri. Ni swala la kuongea na serikali tukubaliane kutimiza baadhi ya masharti ambayo hivyo vyombo vya fedha wanahitaji. Sio magumu sana, ni swala la kueleweshana. Kwa hiyo tumejipanga kwa njia hiyo, na tuna hakika katika miaka 5 miradi yote ya NDC itafufuliwa.